Ndugu mtazamaji wa Masifa TV popote ulipo duniani, hii ni Masifa TV. Nami ni Dr. A, sauti ya dhahabu. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kupata video zetu, tafadhali naomba uweze kusubscribe account yetu ya Masifa Entertainment ili wa kwanza kupata notification zetu. Na kwa leo nimekupeleka sehemu nzuri sana kwa uzuri wa bahati ambao labda ulikuwa hujifahamu wala haujui nini kinachofanyika hapa ndani. Ni Masifa TV ambayo tunasema kiwanda cha burudani, sauti ya jamii. Naomba kidogo ongozana nami mwanzo hadi mwisho. Twende ndani. So hii ni Masifa TV na kama nilivyokuambia ni kwamba tumefika sehemu nzuri sana ambayo ulikuwa labda hujawahi kuiona wala kuishuhudia, lakini hapa ni hapa hapa nyumbani kwetu, wanaita Korea. Ni sehemu ambayo imekaa kwenye mazingira mazuri kama unavyoyaona. Hapa kuna huduma nyingi ambazo tutazifahamu kwa baadaye ni huduma gani ambazo zinapatikana, lakini ni sehemu ambayo kama unavyoona kwa macho, ukiwa kidogo unahitaji cha kuweka chini ya pua, ni hapo unakipata vizuri. Kuna wahudumu wazuri, lakini pia mandhari inapendeza. Nafikiri tusio wanafiki au tusio wachoyo wa fadhila. Jamaa kidogo amejitahidi, na hii sio sehemu nyingine, inapatikana D1. Wanasema ni mjini. Kila sehemu ina mjini. Hapa ndo mjini pa Korea. Kwa hiyo naomba kidogo ndugu Zedon, jaribu kutembeza watazamaji wetu waweze kufahamu mazingira yalivyo, waweze kuyashuhudia. Kidogo mazingira yamependeza, na hii ni sehemu mojawapo ya ubunifu. Jamaa amebuni kitu kizuri katika namna ya kujenga mandhari ya kuvutia wateja, ili ukiwa sehemu nzuri ambayo unajisikia uko comfortable kupata huduma, unakula, lakini angalau hewa ni nzuri. Kiukweli nyumbani kumenoga, ndo wanasema. Hii ni kauli mbiu ya nyumbani kumenoga, na kweli kumenoga. Angalia kidogo, huu ni mchoro ambao unaashiria namna gani huduma zinapatikana. Angalau watu wanatumia chakula, lakini pia hata ukiwa unatumia chakula chako, angalau ukipata michoro inapita mbele ya macho yako, inavutia zaidi na inapendeza. Ni mtu hapa kidogo, ni mtoko huu, wanasema mtoko wa kibabe. Huu ni mtoko wa kibabe ambapo mtu yuko na mtu wake kidogo, jamaa yuko na mtu wake, angalau wameagiza madhagazaga na wanatumia kama walivyotaka. So naomba kidogo tuongozane pamoja kama tunavyoelewa. Kidogo makato ni mazuri sana, yamependeza kiukweli. Nafikiri kwa hapa nyumbani sijawahi kuona sehemu ambayo kuna makato mazuri kwa namna hii ambayo yakipita mbele ya macho yako lazima hakika uweze kuvutiwa zaidi. Ona hili ni jubwasha letu kidogo ambalo linabeba mzigo, mayai unapata. Lakini pia ukiwa maziwa utapata vizuri, chapati unapata, lakini pia maharage unapata na vyakula vingine vya oda. Ukitaka kuoda chakula chochote ambacho unahisi wewe ni kwa ladha yako, hapa pia utakipata. Nafikiri nitaomba kidogo tukutane na wahudumu ambao nafikiri wanatoa huduma nzuri. Hapa sijui watu mama, habari zenu?
Nzuri.
Wazima kabisa?
Wazima kabisa.
Labda katika kuendelea niweze kufahamu hapa panaitwaje?
Golden Service.
Garden.
Golden Service.
Yeah.
Yeah.
Hivi Golden Service, kwa nini iwe golden? Golden, maana naposema golden nahisi ni dhahabu, eh? Sijui golden, ili jina la Golden Service kwa nini iwe?
Yeah, tumepanga Golden Service maana enyewe tu sehemu yenyewe jinsi inavyoonekana. Yeah, ni sehemu tu ambayo inastahili kupewa hilo jina.
Jameni ndugu zangu, ni kwamba hii ni Golden Service. Sababu kubwa ni kwamba inakuwa Golden Service kwa sababu vitu vyote, mazingira yalivyo ni mazingira ya kidhahabu ambayo ni ya kipekee. Kwa hiyo yanawaka, huduma nzuri, kila kitu kizuri, ndio maana wanasema kwamba inaitwa Golden Service.
Haitaonekana.
Na unavyowaona hawa ni wadada wazuri kama walivyo, wamependeza kiukweli. Nafikiri hata na wewe ukiwa nyumbani unaenjoy zaidi. Akina mama, labda niweze kuuliza huduma gani ambazo zinapatikana hapa kwa wakati wote masaa 24?
Hapa huduma yote inapatikana, ila sio yote kivile.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukitaka chapati utapata, maziwa fresh utapata, maziwa mgando, chai, maharage, supu, roe, yote ipo.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Okay. Aya. Vipi mayai nayo?
Mayai ndo haswa ipo muda wote.
Okay. Jameni, kama ulivyoshuhudia kabati nimejaa mayai eh? Kwa hiyo hapa mayai yanapatikana kama alivyoeleza kidogo dada mzuri amesema hayo yote yanapatikana, lakini sijui sisi ambao tunapenda kutumia ndizi au viazi sijui vipi.
Ndizi ipo.
Ndizi zinapatikana?
Ndizi inapatikana, wali.
Oh my God.
Yeah.
Jameni, nyumbani kumenoga. Hii ni Masifa TV, kiwanda cha burudani, sauti ya jamii. Imekuleta sehemu ambayo labda ulikuwa hujaiona wala huifahamu, lakini unaishi hapa nyumbani. Kwa hiyo nitaomba angalau uweze kuchangamkia, ni sehemu nzuri ambayo imepoa. Ukitatoka vizuri utapata mlo wako, chakula kizuri, na mwisho wa siku unatoka kidogo sehemu ambayo utatoka umeenjoy. Nafikiri wameeleza vitu vingi, huduma ambazo zinapatikana. Aidha labda katika mwendelezo wa watazamaji wetu ambao wanafahamu au ambao wataona sehemu hii. Chakula gani ambacho vyote ambavyo mmevitaja vinapatikana kwa masaa 24 au pia kila ambacho kipo rasmi ambacho mtu ukija lazima ukikute ni chakula gani?
Yai.
Mayai, kingine gani?
Yeah. Chapati, supu, maharage, yaani vitu vingi.
Chapati, supu, maharage, vitu vingi.
Yeah.
Vipi sisi ambao tunapenda kula parachichi?
Parachichi ipo.
Tunasahau vingine mamangu. Kwa hiyo jameni, kuna vitu vingi. Nyumbani kumenoga, na hii inaitwa D1. Hapa ndo mjini. Kila kitu kinapatikana. Kama bado uko mpakani, naomba kidogo uweze kusogelea. Ukiwa na pochi yako nzuri metuna, sogea kidogo D1, utapata huduma nzuri bora na za uhakika kabisa. Labda niweze kuwapa nafasi, mtaambia nini watazamaji wa Masifa TV wanapoona video hii na sehemu hii ambayo labda walikuwa hawajawahi kufika? Naomba kidogo neno moja muambie ili waweze kuenjoy service ambayo inapatikana Golden Service.
Wakaribie katika restaurant ya Golden Services. Muda wote tupo.
Okay. Ndio.
Tunawakaribisha sana kwa moyo mkunjufu.
Asante. Mama, una la kuongeza?
Ya, la kuongeza tu wajisikie huru sana kuingia mahali petu, panatulia jinsi unavyopaona.
Ndio. Ndio.
Ya kila chakula ambacho unahisi labda unaona kwenye TV hapa kwetu unakipata.
Ndio. Asante.
Kwa wakaribie sana.
Jameni, akina dada wameongea kwa bashasha ninavyosema. Ni kwamba karibu nyumbani kumenoga Golden Services. Kila kitu kinapatikana. Nikutakie safari njema au ujio mwema kwa nafasi hii ili uweze kunufaika na huduma ambazo zinapatikana. Asante sana mtazamaji wa Masifa TV popote ulipo duniani, nafikiri umeenjoy vya kutosha. Ulikuwa nami Dr. A Sauti ya Dhahabu. Niombe usikose kusubscribe akaunti yetu ya Masifa TV ili uweze kupata notification zetu. Asante, bye bye na karibu tena Golden Service.